Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja, sayyidina wa nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki cha tafsir, kipindi ambacho kinachokujia kikueleza mambo mengi katika amri zilizokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni mwongozo kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran tukufu ni nuru, kama tulivyosoma katika kipindi kilichopita, ni nuru na ni uongofu, lakini pia ni njia ya kupita. Ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuangalie Qur'ani na tuamrisha nini. Na ndugu zangu katika imani, ni wajibu wa kila Muislamu kuijua Qur'ani, kujua kuisoma. Ni wajibu kwa kila Muislamu kujifunza. Siku ya Kiyama hakuna udhuru kwamba mimi nilikuwa kadha, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Hakuna udhuru, kwa sababu umepewa fursa ya kuishi duniani na kuweza kujitahidi. Kwa hiyo katika kuishi duniani lazima kuna vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ni dini. Dini yako ndio kila kitu, kwa sababu ndio lengo la kuumbwa. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo kama huwezi kuabudu, hujui namna ya kuabudu, bado hujatimiza lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuumbia. Kwa hiyo unawajibika kabisa kufuatilia dini yako, kujifunza dini yako na kuandaa muda kwa ajili ya kujifunza dini. Na miongoni mwa kujifunza dini ni kuijua Qur'ani kwa kuisoma mwenyewe au kusikiliza au kufuatilia vipindi bora kabisa kama hivi ambavyo tunavyokuletea. Ndugu yangu katika imani, usiwe mbali. Ili tuendelee na tafsiri yetu, tukiendelea katika Sura Taghabun, tuhamishe kidogo fikra na mawazo na akili kwa msomaji wetu akitusomea aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri katika kipindi chetu cha leo. Tumkaribishe Shekhe, faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu hiki kwa mara nyingine, tukiwa tumemaliza kusikiliza aya na tumeona aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri katika kipindi chetu cha leo. Tukiendelea moja kwa moja katika aya zilizosomwa na Shekhe, ambazo ni mwendelezo wa aya zilizomo katika Sura Taghabun. Kabla tujaendelea, tufanye rabt katika hizi aya na zilizokuwa kabla yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituzungumzia katika aya zilizopita kuhusiana na amri ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akatutahadharisha kwamba ikiwa tutakataa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujue kwamba jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo yeye atakuwa amefikisha. Na hili ndugu zangu katika imani, wakati tukizungumza kuhusiana na hili jambo, ni kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafikisha ujumbe, amekuja akatueleza, akatufundisha mambo kadha wa kadha Katika mambo ambayo yatakayotufaa katika maisha yetu. Kwa hiyo ni kazi, ni jukumu letu sasa, tufuate au tusifuate, ni yeye, ni sisi, lakini yeye ashamaliza. Na mpaka katika Hijjatul Wadaa aya iliyoshuka ikionyesha kwamba dini imekamilika na majukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekwenda vizuri, ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina, kwamba leo hii nimetimiza dini yangu na alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimezitimiliza, nimezikamilisha. Wa raditu lakum lislama dinan, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini ya sawa na dini ya sahihi. Kwa hiyo jukumu hilo limeshakamilika na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafikisha. Kwa hiyo kinachotakiwa ni juu yetu, ndio kuna pingu tumefungwa hapa shingoni hapa Waislamu. Wallahi tumefungwa kwamba tufuate tusifuate, hilo Mtume halimuhusu. Na ndio hili tunalosema kwamba viongozi wa dini, mashekhe na wengi wanaolingania, tulinganie katika manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, tumfuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna kiigizo kisichokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chema. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab. Lakini akasema liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathiran, yani wanaonufaika ya kwamba yani wanaonufaika na wanaoweza kumfanya mtume kuwa ni kiigizo chema kwao ni yule ambaye anamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmal akhir, na anatarajia kupata malipo mazuri bora siku ya Kiyama. Wa dhakara Allah kathiran, na yeye tamaduni yake na muda wake mwingi anaumaliza katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio wanaonufaika. Sasa jipimie wewe, jipimie katika nafsi yako, ni kweli unanufaika na kiigizo hiki, kiigizo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yako, kiigizo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zako, katika maisha yako, katika kuoa kwako, katika maisha yako ya ndoa, katika maisha yako ya kawaida, na wafanyakazi uliokuwa nao, na ofisini kwako, na kila kitu, uko kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu aya imemaliza liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathiran, mwenye kumtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo aya hii iliyopita kabla ya hii ambayo tunaanza kuitafsiri leo imetuhamasisha na kutuhusia tumtii Mwenyezi Mungu. Hapa Waislamu, taa maana yake ni kutekeleza yale yote ambayo aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayakataza. Tujiepushe nayo, tusitekeleze isipokuwa kile alichotuamrisha, na yale aliyotukataza tujiepushe nayo. Ndio maana ya wa atiu llaha wa atiu rasul. Na hii ndugu yangu katika imani, aya hii imekuja kutafsiri ile aya kule, waman yu'minu billahi, waman yu'minu billahi, na yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, sawa, yahdi qalba, anauongoa moyo wake. Kuongoa moyo wake katika aya inayokuja Mwenyezi Mungu anasema ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kazi kwetu na jukumu la Mtume limeshamalizika, ni sisi ambao tumeshikwa tai na kushikwa koo ili tuhakikishe tunatekeleza na kufuata maamrisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja aya akasema, Allahu la ilaha illa hu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye Allah peke yake. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu falyatawakkalil mu'minuna, Waislamu wanatakiwa wategemee kwake. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu falyatawakkalil mu'minuna, Waislamu wategemee, wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha baada ya kueleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye watu watakiwa wamtegemee yeye, wamtarajie yeye, kila mambo yao wayaegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja baada ya hapo hali fulani ambayo ilikuwa ni hali mbaya kwa masahaba wakati waliposilimu na wakataka kuhama kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii yote Waislamu ni mifano ambayo Mwenyezi Mungu anatupa kuonyesha yani misukosuko walioipata masahaba wakati huo. Na leo hii alhamdulillah, hakuna mtu anayekuja kwako akakukataza kumwamini Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayekuja kwako akakukataza kufanya jambo lolote zuri la ibada. Hakuna mtu ambaye anayekukataza kufanya taa ya aina yoyote, hukatazwi. Kila kitu wewe uko huru kufanya, uko huru, walillahi alhamdu. Na ni neema kubwa, neema kubwa Waislamu. Taksiri ni zetu wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia historia ya masahaba wakati walipotaka kuhama, wengi walipata misukosuko katika familia zao, walipata misukosuko katika utawala, wale viongozi walikuwa na watawala katika zama zile, lakini pia walipata misukosuko mpaka katika nafsi zao. Mtu unafikiria unahamaje sasa? Labda ulikuwa na tayari unamiliki, una nyumba, una pesa, una mali nyingi, una mashamba. Kwa hiyo inatokea sasa unatakiwa uhame. Unahama, huna kwamba uwezekano wa kubeba zile mali zako zile ukaenda nazo zile, inabidi uziache. Kama ni watoto inabidi uache, kama ni mke inabidi muache. Hamwezi kuhama kwa mara moja watu wote. Mtihani huo sasa. Yaani wenyewe wanasema kisu kimefika kwenye mfupa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulewaza, yani kama vile Mwenyezi Mungu aya hizi alizishusha sisi wa zama hizi tunufaike nazo. Angalia hapa katika hii aya, baada ya aya hizo zilizopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, fahdharuhum. Mwenyezi Mungu anasema enyi watu mlioamini, hakika katika wake zenu na watoto wenu kuna maadui zenu. Inna min azwajikum, hakika miongoni mwa watoto wenu na miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu. Fahdharuhum, jitahadharini nao. Angalia aya hii, alafu baadaye tutasoma sababu ya kuteremka hii aya. Jitahadharini na watoto hawa. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, ikiwa mtasamehe na ikiwa mtasamehe watasfahu na kuyaacha yale ambayo mlikuwa mnafanya, ai intafu an dhunubihim, mkiwasamehe kutokana na dhambi zao, allati irtakabuha, walizozifanya, watatruku tathriban alaiha watasturuha. Na afu ni kusamehe, lakini pia na kufuta yale mifundo na uadui ambao uliokuwa upo baina ya mtu ambaye umemsamehe. Mathalan, mtu anapokufanyia jambo ukalisamehe, lazima kutabakia athari katika moyo wako, kuna athari ambayo inabaki. Kwa hiyo kuna kusamehe alafu na kufuta ile athari, ndio ile asafhu. Sawa, ndio asafhu. Mwenyezi Mungu anasema mkifanya hivyo fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mpole. Aya hii inayobainisha kwamba miongoni mwa watoto na wake ni maadui zetu ilishuka kwa sababu gani? Na katika kushuka, katika kujua sababu ndipo utajua kwamba ala, kumbe hukumu za kisheria zikoje. Maana kuna watu wengine wanachukulia aya hii ni kama vile ndio advantage ya kuwatelekeza wake zao, ya kuwatelekeza watoto zao. Hapana, kila aya ina hukumu zake. Ni kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakati walivyokuwa wanataka kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kila aliyekuwa na silimu baada ya kusilimu, kwanza alikuwa analaumiwa na familia yake, analaumiwa na watoto wake. Ni kama hivyo wewe sasa hivi unaishi, una familia ya watoto watatu au watoto wanne au watoto watano. Baada ya kuwa una familia ya watoto wanne au watano, wewe mwenyewe kama baba ukasilimu, ukaingia katika Uislamu.
Lazima hawa watoto watakubana, watakuzingira, baba, kwa nini umesilimu? Unaacha dini yako, unaacha kadha, unaacha hivi. Hiyo ni dhiki tayari. Lakini pia ukija kwa mke, unakuta mke hakuungi mkono katika maamuzi yako, atakulaumu, atakufanyaje, ataleta fitna baina ya watoto. Mnaona baba yenu anazeeka vibaya, akili zimepungua, yani baba yenu akili kama, yani matatizo kama haya huwa yanatokea. Kwa hiyo tayari mtu unapata dhiki na tabu na shida kiasi kwamba ile haki uliyokuwa umeipata, yani shetani anapitia kwa wale watoto wako, inakuwa ni balaa. Sasa matokeo yake inaweza ikawa ni sababu ya wewe kurudi kule ambapo ulipokuwa mwanzo, waliyadhu billah. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, kuna wale ambao tayari walisilimu, hawakupata shida kutoka kwenye familia zao, lakini walipotaka kuhama familia ndizo zikasimama. Sasa unahamaje? Unatuachaje? Unaendaje huko? Huna sehemu pa kukaa, utagaragara chini tu, kazi yako utakuwa unaswali, unalala msikitini, huna nyumba hapa nyumbani kwako, una nyumba, una bustani, una watoto. Anakuja binti yako, baba unataka kuniacha, baba unataka hivi, baba wewe hunipendi, baba ufanyeje? Yote haya ndugu zangu katika imani ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akaathirika, akaacha ule msimamo ambao alikuwa ameupata. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyowakuta masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba hawa radhiallahu ta'ala anhum walivyosilimu, wengi kila alikuwa akisilimu akitaka kuhama, familia yake ilikuwa inaleta usumbufu, inaleta shida kupitia mke wake na watoto wake walikuwa wanamziwia asihame kwa kusema kwamba unahamaje na nini. Aqala Ibn Abbas amesema kana rajulu yuslim, mtu alikuwa anasilimu, fa idha arada an yuhajira, anapotaka kuhama kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina, manaahu ahluhu wa waladuhu, watoto wake wanamziwia, wake zake wanamziwia, haiwezekani uhame, hatukubali uhame, wanamziwia. Waqalu, na walikuwa wanasema kumwambia yule baba sasa ambaye anataka kuhama, nanshuduka Allah, tunakuapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba antadhhaba watadaa ahlaka wa ashirataka, kwamba wewe uhame kabisa, alafu unaacha ndugu zako, familia yako, watoto wako, mke wako, wote hao unawacha, unaenda Madina. Unaenda Madina, utakaa kwa nani? Utaishi kwa nani? Na sisi hatukubali uhame, hatukubali. Wanafanya hivyo. Kwa hiyo fataswir, kisha anasema faminhum man yariqu lahum wa yuqimu wala yuhajir. Kwa hiyo miongoni mwa masahaba kuna wale ambao walikuwa wanawaonea huruma familia, matokeo yake hawahami, inabidi tu wakae Maka. Lakini moyo wa kuhama ulikuwa upo, lakini kufuatia shida na dhiki ambazo zinatolewa na familia ikawa ni sababu ya wao kutokuhama. Kwa hiyo kuna wale ambao nafsi zao walikuwa wanapata huruma, kwa hiyo matokeo yake wakawa hawahami, na kuna wengine walikuwa wanaamua kuhama hivyo hivyo. Ndipo ilipoteremka aya hii ya kuwalaumu maswahaba na kuambia na kuwaeleza kwamba wasiwatii watoto wao, wasiwatii wake zao, kwa sababu wakati wanapowaziwia kufanya ibada basi wanakuwa ni mtihani na wanakuwa ni maadui, kwa sababu mtu anayekuziwia kufanya ibada mara nyingi ni adui yako. Sawa Waislamu, mtu anayekuziwia kufanya ibada ni adui yako. Kwa hiyo kama si Muislamu, mtu anayekuziwia kutokusilimu basi ni adui yako. Kama ni msichana unataka kuolewa, akawa kuna mtu katika familia anakuziwia, wewe bado mdogo, bado mchanga, maisha ya ndoa sio lele mama, maisha ya ndoa, huyo ni adui yako. Kama kile anachokuziwia ni haki kwako wewe, na yule aliyekuja kutaka kukuoa au yule aliyekuposa ni mtu ambaye ana dini na msimamo wa haki, basi mtu anayekuja kuziwia, wajomba hawana nafasi katika kumziwia binti yao, sijui shangazi, hawana nafasi. Mwenye nafasi ya kuozesha sio mama, mwenye nafasi ya kuozesha ni walii wa yule binti, yani baba yake. Kama baba yake hayupo, baba yake mdogo au baba yake mkubwa, kama hawa hawapo, kaka yake ambaye walizaliwa pamoja hivyo. Kwa hiyo uwalii una darja, una marahil. Kwa hiyo yule anayekuziwia kufanya ibada basi ni adui yako.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru na haya. Yapo mabinti wengi ndoa zimefubaa kisa mjomba. Na kuna baadhi ya makabila Mwenyezi Mungu awaongoze, yani mjomba katika familia ana sauti kubwa kulikoni hata walii wa yule binti. Hii ni udhalili huu ndugu zangu katika imani, hayafai haya. Yani wewe umezaa binti yako, ukamlea, ukamsomesha mpaka amekuwa, yule mjomba yeye ana watoto wake na ana familia yake, anakuja kutunga sheria kwako, anakuja kutoa sauti kwako, na jambo ambalo ni la kheri linatakiwa lifanyike linafubaa na linashindikana kwa sababu ya mjomba au kwa sababu ya shangazi au kwa sababu ya nani. Haya hayatakiwi katika dini. Kwa hiyo tunaomba kupitia kipindi hiki inshallah tujitahidi kuyaacha na kuyaepuka. Kwa hiyo katika wale ambao waliokataa kuhama kwa sababu ya vilio vya familia zao na ndugu zao na wake zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, wa auladikum, na watoto zenu, aduwwun lakum, aduwwan lakum, kuna maadui zenu, fahdharuhum, jitahadharini nao. Yani kama vile Mwenyezi Mungu anawaambia msiwajali na hayo maneno wanayoyasema ya kuwazuia nyie kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Msiwajali kabisa, nyie hameni, kwa sababu ile ni ibada. Ile ni ibada, ni jihadi. Kwa hiyo mtu anapokuzuia wewe kuhama, basi kaa ukijua ni adui huyo, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mke wako, na anaweza kuwa ni baba yako, lakini atakuwa ni adui wakati ule, kwa sababu kakuzuia wewe kufanya ibada. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza akasema, wa intafu, lakini msiwafanyie uadui wale watu, wale ndugu zenu, wake zenu, ikitokea sasa mmeshahama au hamjahama, mmekaa mkawasamehe kwa sababu wamewakosea, wamefanya vibaya. Umeona, maana kuna wengine maswahaba walikuwa wanafanyia uadui moja kwa moja, bana wewe hutaki mimi nihame kivyako na mimi kivyangu, mimi nahama. Kwa hiyo anaenda. Kwa hiyo inakuwa kama vile kuna kama uadui fulani katika familia. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa na msimamo kabisa, msimamo mkali, lazima naondoka, naondoka, mlie msilie, mtajijua wenyewe. Lakini kuna mwingine anapata huruma, anapata huruma, maanake si mchezo kuacha familia yako, kuacha watoto. Lakini mwingine anapata huruma, basi bwana, ngoja nikae. Mwenyezi Mungu pamoja na kukaa, Mwenyezi Mungu akakemea kwamba usikae, nenda. Lakini kama kutakuwa kuna suu tafahum, kuna maelewano mabaya baina yako wewe na familia yako kuhusiana na hilo, basi Mwenyezi Mungu akasema kama mtawasamehe na kufuta yale maumivu yaliyoko katika nafsi zenu, basi fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu afuun ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe lakini pia ni mwenye huruma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema hapa, mfasiri anasema anasema ai maana yake annahum yashtaghilunakum, annahum yushghilunakum anil khair, kwamba ni uadui hapa wa ndugu zenu na wake zenu na watoto zenu ni kwa sababu wanawashughulisha nyie na kufanya khairi, wanawafanya msifanye khairi. Wa sababu nuzuli, na sababu kuteremka aya hii pia, anna rajulan min Makka, mtu mmoja kutoka Makka, anna rijala min Makka, kwamba watu wa Makka walislimu, aslamu aradu an yuhajiru, wakataka kuhama. Falam yadahum azwajuhum au auladahum, watoto wao na wake zao hawakuacha wahame, waliwabana. Waqala Mujahid, na Mujahid akasema, wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, ma aduhum fi dunya walahum walakin hamalatuhum mawaddatuhum, yani hawakuwafanyia wadui wale ndugu zao, wale watoto zao na wake zao katika hii dunia, kwamba tunafanyia wadui na nini, isipokuwa kilichowafanya wasihame ni yale mapenzi waliokuwa nayo kwa familia zao na kuona kwamba hawatabaki na yoyote wa kuangalia, kwa hiyo bora wakae. Kisha anasema fahdharuhu, ay ihdharu alazwaja, kuweni na tahadhari na hao wake, wal auladi, na watoto, an tuathiru hubbakum, yani mapenzi yenu nyinyi msiwafadhilishe kwa wale wake zenu na watoto wenu, ala taati llah, kulikoni kumtii Mwenyezi Mungu. Yani amri imekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule amri ikishuka, Amri ikishuka wakati ule, wewe hutakiwi kufadhilisha watoto wako na familia yako na wake zako, bali unatakiwa ufadhilishe amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema in ta'fu watasfahu wataghfiru, ay in taghfiru an dhunubihim, mkiwasamehe kutokana na yale madhambi walioyafanya ya kuwa ni sababu ya nyie kutoka kufanya ibada yoyote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Ai ghafurur lakum wa lahum, atakusameheni nyinyi lakini pia atawasamehe na wao. Qila, inasemekana kana rajulu alladhi thabbatahu azwajuhu wa auladuhu anil hijra idha raa an-nas sabaquhu ilayhi asema wafaqihu fi ddini hamma an yuaqiba azwajahu wa auladahu. Asema wakati sasa wa Mtume ilikuwa mtu anapoziwiliwa kuhama kwenda Madina kwa sababu ya watoto wake na sababu ya wake zake, anapoona wale watu waliokwenda Madina wale wameenda kwa Mtume wakajifunza wakapata ilmu wakawa na nafasi kubwa katika jamii, wanarudi kwa wake zao na kuwafokea na kuwaahidi watawaadhibu familia, yani na kuahidi kwamba ataiadhibu familia kwa sababu ile familia ndio sababu ya yeye kukosa hizo fadhila. Bimaana kama angelienda angekuwa kama wao, yani angepata faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema wa in ta'fu wa tasfahu fa inna Allaha ghafurur rahim, kwamba msiwaadhibu wake zenu, msiwaadhibu watoto zenu kisa wamewaziwia kwenda Maka, kisa wamewaziwia kwenda Madina, bali mkiwasamehe itakuwa ni kheri na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza kwa kusema innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Innama amwalukum, hakika mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna, ni fitna kubwa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, indahu, kwake yeye, ajrun adhim, kuna malipo makubwa. Hapa mtunzi anasema, Sheikh anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, ay balaun wa ikhtibar, ay balaun wa ikhtibarun wa mihna, hakika watoto wenu na mali zenu ni balaa, ni mtihani kwenu ninyi, wa mihna, na ni shida na ni dhiki. Yahmilunakum ala kasbi lharami wa man'i haqi llah, yani kwa sababu ya watoto wenu na kwa sababu ya mali zenu, vitu hivi viwili vinawafanya msiwe na kikomo cha kuchuma mali za haramu. Bimaana mnafanya bidii ya kutafuta mali hata kama itakuwa ni kwa njia ya haramu. Mtu siku zote anasema tutafutie watoto bwana, tunahangaikia watoto, tunafanyaje watoto, tunafanya kadha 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 watoto, kila kitu nini nini watoto. Kivipi sasa? Kwa sababu yani mtu yuko radhi kufanya chochote hata kama ni kibaya, lakini kwa sababu ya watoto. Hilo la kwanza. Lakini ni fitna, ni balaa kwenu nyinyi, kwa sababu mali, mtu anaweza akawa na hirs na kupupia mali mpaka zikamziwia kufanya ibada ambayo ni ya kheri, kufanya jambo ambalo ni zuri. Kikweli hali unaiona na mazingira yalivyo, unakuta matajiri wengi katika mlango wa kheri ni wazito, matajiri wengi, na tena imekuwa wananyoshewa vidole fulani, mashallah anajitahidi fulani, mashallah. Wewe fikirieni katika nchi zetu za Afrika, yani misikiti mingi inajengwa na ndugu zetu kutoka nchi za Asia, za Arabuni, hasa katika nchi za Khaliji, misikiti mingi. Je, ina maana hatuna sisi matajiri ambao wanao uwezo wa kutujengea misikiti? Akuta wapo, lakini sasa ile mali imewafitinisha kidogo mpaka kiasi cha kutokujua umuhimu wa kujenga msikiti, kutokujua umuhimu wa kuweka wakfu. Madrasa zingine yani walimu hawana chochote, yani mtu mpaka anahangaika apate chakula ambacho atatumia yeye na wake zake, na ni mwalimu wa madrasa. Watu hawana habari kabisa na mwalimu huyo. Nyie ni mashahidi mnaona, lakini mpaka atoke mdhamini kutoka Arabuni, mdhamini kutoka Saudia, mdhamini kutoka Abu Dhabi, Imarati, Mdhamini kutoka Kuwait, mdhamini kutoka Bahrain, ndio adhamini ile madrasa. Yaani watoto wa kwetu, alafu mwalimu alipwe na mtu ambaye si wala hajui kwamba yeye kaona kwamba lile ni kheri, lakini kwamba yeye ndio anastahili kupata pepo kuliko ni sisi. Ni msiba huu, mtihani, ibtila ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo fitna hapa si kwamba watu wasizae. Fitna sio kwamba watu wasitafute mali, hapana. Fitna manake ni ibtila, ni majaribio ambayo mwanadamu amepewa. Kuna watu kupitia watoto wao wako radhi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako radhi kumwasi Mwenyezi Mungu watoto waridhike. Yaani mzazi nyumbani kwake hana sauti, eti kisa akimfokea mtoto kwa dhambi aliyoifanya atamkosesha amani, mambo yale ya kizungu. Baba anajua kabisa kwamba binti yake ameanza tabia za kihuni, ameanza tabia za kukimbizana na watoto wa kiume, ameanza tabia za kufanya zinaa mathalan. Anajua yule baba, anajua kabisa, lakini anaona nikichukua maamuzi mabaya ya kumwadhibu yule mtoto na kumwonyesha msimamo sawa, kwamba nitakuwa nimevunja haki yake yule mtoto, na mimi nampenda. Yani yale mapenzi ya mtoto yanakufanya wewe umwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni fitna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna mifano mingi katika jamii unaona mmomonyoko wa maadili, sababu kubwa ni wazazi. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wanawapenda watoto zaidi hata kuliko wanavyojipenda wenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Tukirudi katika mali, ndugu zangu katika imani, mtihani mzito. Yaani mtu yuko radhi afanye chochote lakini apate mali, afanye chochote apate mali. Kwa hiyo mtihani hapa ni majaribio. Mwenyezi Mungu anatutihani, anatujaribu aone kwamba pamoja na mali tulizokuwa nazo tutafanya ibada na tutakuwa mstari wa mbele katika kheri. Pamoja na watoto tuliokuwa nao tutafanya ibada na tutawazuia watoto wetu, tutawawekea misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada. Mtu anaona huruma kumwamsha mtoto wake aende kuswali swala alfajiri kwa kudai kwamba mtoto wangu bwana asubuhi ile bwana nini, shehe amka naye, nenda naye leo na kesho na kesho kutwa. Baada ya miezi miwili mtoto atakuwa anakuambia baba twende msikitini. Tofauti na hapo Waislamu tutakuwa tunapata hasara. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaeleza akasema, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi ambacho mtakachoweza. Ai fattaqullaha mastata'tum, ai ma ataqtum wa balagha ilayhi wa balagha ilayhi juhdakum, yani mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadiri ambayo mnayoweza na kwa juhudi ambazo zinawatosha. Yani mche Mwenyezi Mungu kwa kiasi ambacho unachokiona kwamba unakiweza. Na katika hili ndugu zangu katika imani, katika jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka ya vitu ambavyo mtu ana haviwezi, lakini zile amri ambazo Mwenyezi Mungu kaziweka baada ya kuona kwamba tunaweza. Bimaana nakusudia kwamba mtu asije akashindwa kuswali kusema Mungu amesema bwana kiasi mnachoweza, kwa mimi siswali kwa sababu siwezi. Hapo tunakuwa tunakosea, kwa sababu ibada ya swala Mwenyezi Mungu kaiweka kwa sababu anajua kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo katika masala ya kutoa, mtu anatoa kadiri ya uwezo wake na kile alichokuwa nacho, ndio maana yake. Lakini sio zile ibada za faradhi ambazo Mwenyezi Mungu kashatuona kwamba tunaweza akatuwekea, alafu mtu kaacha kuzifanya eti kwamba mimi siwezi. Kwa hiyo itakuwa ni kumsemea uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akatuhamasisha kwamba mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza, wasma'u, na sikilizeni, yani sikilizeni maamrisho ya Mwenyezi Mungu na muyafuate, wa ati'u, na mtii, wa anfiqu, na toeni khairan li anfusikum, kufanya hivyo ni kheri kwa nafsi zenu. Waman yuqa shuha nafsihi, na mwenye kujiepusha na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihuna, hao ndio watakaokuwa wamefanikiwa.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa in tuqridu llaha qardan hasana, ikiwa mtamkopesha Mwenyezi Mungu makopesho yaliyokuwa mazuri, yani mkampa Mwenyezi Mungu pesa zenu, mkazitoa pesa zenu, maana yake katika njia ya kheri. Maana yake unapotoa pesa zako ni kama vile umekopesha zile pesa Allah akulipe. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu akasema kile mlichokitoa katika mambo ya kheri, kile mlichokitoa katika njia ya fisabilillah, Mwenyezi Mungu anakiongeza, yudhaifu lakum, na baada ya kukiongeza hicho kitu na anakusameheni madhambi yenu. Wallahu shakurun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa shukurani na ni mpole. Hapa katika shakuru Waislamu, ai yuthibu man ata'ahu, anampa thawabu yule mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biadhafin mudhaafa, kwa ziada na ziada kubwa. Wala yuajilu man asahu, yani na Mwenyezi Mungu hamwadhibu haraka yule mja ambaye mwenye kumwasi, biluquba, kwa kumwadhibu. Na ndio maana katika hadithi mja anapofanya dhambi anapewa masaa kadhaa ya kutubia. Anapoacha kutubia kwa muda wa masaa hayo, ndipo ambapo malaika anamwandikia dhambi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kwa kusema alimul ghaibi washahada, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua mambo yote ya ghaibu yasiyoonekana, yaliyofichikana kwa watu, yote Mwenyezi Mungu ndio mjuzi, anayajua. Washahada, na Mwenyezi Mungu anayajua yote ambayo watu wanayafanya kwa dhahiri, yote anayajua. Al-Aziz, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu asiyeshindwa. Al-Hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Haya ndugu zangu katika imani, ndio mambo ambayo yaliyokuja katika sura hii ya Suratu Taghabun, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeimaliza sura hii alhamdulillah, na tunatarajia inshallah tutaendelea katika kipindi chetu katika kuielezea Suratu Talaq inshallah. Kwa hiyo kiwinde kipindi chako hiki kisikupite, na kuwa karibu na TV yako ukiburudika na kufaidika na vipindi vingine vinavyokuja. Tuonane tena katika kipindi kijacho inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na akituwezesha. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akutulize na akuafikishe kufanya yale mambo ambayo anayapenda. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.